Tuko na Fid Q, msanii muda mrefu kwenye hip hop.
Sawa.
Tutazungumza naye mawili matatu hapa.
Sana vipi? Alikuja kwa Ibra.
Farid Kubanda, Fid Q, pole sana.
Sasa. Yes. Bana, shukrani sana, kwema.
Bwana kwema, tumempoteza mtangazaji nguli ambaye amefanya makubwa sana kwenye tasnia ya burudani. Historia ya Fid Q na Gardner ipoje?
Nimefahamiana naye Gardner muda mrefu sana tangu ningali kijana mdogo au mtoto mdogo naweza nikasema, kwa sababu alikuja Mwanza kwa anafanya kazi FM Music Bank. FM Music Bank kwa sofahamu ni moja kati ya maduka ya kwanza kabisa kuuza miziki. Umeelewa vizuri, katika mfumo wa kaseti na baadaye katika mfumo wa CD pia. Kwa hiyo Jabashi alikuwa anafanya kazi katika hiyo record store, yani sehemu ambayo inauza rekodi au miziki, na mimi nilikuwa ni mmoja wa wale vijana ambao namfuata namfahamisha maana kuna albamu mpya fulani tunahitaji au albamu fulani leta inatoka zaidi saizi. Kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo, miziki ambayo imesaidia katika kupata hamasa ya mimi kujikuta mpaka nakuja kugeuka mwanamuziki hivi sasa ni yeye. Na nafikiri hii ni story ambayo aliongelea akiwa anatambulisha ngoma yangu ya fidq.com kwa watu ambao walikuwa wanakumbuka enzi hizo. Clouds ilikuwa na kipindi cha usiku Kitega Uchumi, walikuwa na kipindi cha usiku Alhamis na Jumatano au Alhamis wanapiga ngoma mpya tu. Aliongelea hiyo historia kwa ufupi, kisha akapiga ngoma yangu .com. Historia hiyo kwa ufupi alivyoiongea na ngoma yangu ilivyokuja na nini ilipelekea, nafikiri kwa namna moja au nyingine, naamini ndio iliyopelekea ile ngoma ikahiti na ikawa ngoma ya tofauti. Utajuaje kama ngoma imehiti au ngoma ya tofauti? Utajua kwa kupitia matokeo. Ngoma imetambulishwa jana yake usiku, kesho yake studio pamejaa wasanii tofauti tofauti wanaulizia ile ngoma ya Fid Q iliyotambulishwa jana, sio kupigwa, iliyotambulishwa jana imerekodiwa hapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio impact ambayo alikuwa nayo, sio tu katika utangazaji wake, lakini pia hata katika sanaa yangu pia. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tasnia yetu imepoteza moja ya kiungo muhimu sana, kiungo ambacho baadhi yetu kimetusaidia kutufikisha sio tu kwa vijana wenzetu, pia hata kwa watu wazima, kwa sababu unajua kuwa na ngoma na kitu kimoja, kuwa na mtu ambaye anaweza kaelezea ngoma yako kabla hajaicheza, hiki ni kitu kingine ambacho kinapelekea watu wengi waweze kufahamu namna ambavyo wewe umekuwa muhimu na sanaa yako ambavyo inatakiwa kuwafikia watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli ni pengo kubwa kupoteza.
Fidi, tunaelekea kwenye tuzo za TMA mwaka huu, si ndio? Natamani kusikia kuna wazo umetoka pale la kwamba kuwe na category ya kuwaheshimisha wale ambao waifanya vizuri kwenye game. Hili mmelipokea kama uongozi wa muziki na TMA?
Ni moja kati ya mawazo mazuri na ni mawazo ambayo tumekuwa nayo siku nyingi tu, kwa sababu tunapoteza watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika tasnia. Unaona kwa mfano tukirudisha nyuma kuanzia kina Ruge huku, lakini sasa tusifike huku, turudi tena nyuma kidogo, kuna kama Bi Kidude. Nimeshuhudia watalii wengi Zanzibar wakija, moja ya vitu vyao ambavyo wamepanga kuviona ni pamoja na kumuona Bi Kidude pia. Lakini tumejaribu kuongea na mamlaka kuangalia namna ambavyo anaweza kupata hata museum yake, ni jumba lake la kumbukumbu la Bi Kidude na vitu kama hivyo. Ni namna hiyo pekee ndio inaweza kusaidia watu kuweza kuwaheshimu watu wa zamani ambao walitengeneza njia au waliojenga miti ili wengine wapate vivuli. Yaani hiyo ndio namna pekee na sahihi. Kwa hiyo tuanze kwa kuwaheshimisha kwa vitu kama hivyo, sio tu tuzo, kutengeneza tu tuzo ya kitu kimoja na kuondoka. Hawa watu wanastahili kupatishiwa jumba maalum ambalo lina kumbukumbu zao mmoja baada ya mwingine na kwa impact yake na vitu kama hivyo. Nafikiri ni wakati ni sasa.
Pole sana. Neno moja kwa familia, mtoto wake Karen kwa kumpoteza baba.
Ni ukweli kabisa, na nimependa speech ya waziri wa habari, amemkumbusha Karen. Kuna wengi sana waongeaji wameenda pale kutoa salamu zao, wengi wakisisitiza kwamba wao ni kaka, wengine ni wadogo zake. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba Karen ana kaka, ana baba wakubwa na baba wadogo wengi na ana mashangazi wengi. Mi binafsi Captain ni kaka yangu kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Karen ana ndugu yake mwingine, kwa hiyo asiwe mnyonge, asiwe mnyonge. Mimi nimeufungua mwaka kwa kupoteza baba, najua uchungu uliopo katika kumpoteza baba, najua ukiwa uliopo katika kumpoteza baba. I know how lonely it is. Unakuwa uko mwenyewe, hauna baba yako aliyokuleta. Kwa hiyo nampa pole Karen na namwambia Mwenyezi Mungu amtangulie na amfanyie wepesi kwenye kipindi hiki kigumu. Asante.